Unaitwa nani, unasoma kozi gani?
Naitwa Anastasia Sylvester Sanga, nasoma kozi ya Baso. Yani.
Umejiandaje na mitihani ambayo inakuja mbele yetu?
Kwa sababu bado wiki moja tumejiandaa vizuri kama mnavyotuona, nipo na wenzangu tunaenda kwenye discussion, tunafanya discussion mbalimbali kutokana na masomo yetu. Hivyo.
Kwa hiyo mtihani ikija hata leo unaweza kufanya vizuri?
Anafanya vizuri, lakini baadhi ya masomo yake kuna hilo somo bado sijakazia kwa mpaka tujipange.
Kwa mfano umeingia kwenye swala kwenye mtihani umekutana na swala kwanza ni compulsory, inakwambia badili maneno ya Kiingereza yaje kwenye Kiswahili. Neno Bluetooth kwa Kiswahili chake ni nini?
Yeah.
Sasa hapo I say oh, kaka.
Bluetooth. Kiukweli kaka hapana. Najuaga Bluetooth ya Bluetooth kwa Kiswahili ndakudanganya.
Mambo fresh.
Tunajua tarehe 22 mwezi huu umejipanga pangaje kukabiliana na hiyo mtihani?
Kuhusu swala mtihani mimi nijipanga vizuri tu. Swala tusubiri mtihani hiyo tarehe 22.
Kwa hiyo swali lolote likija wewe unaweza ukalifanyia vizuri?
Anaweza kulifanyia vizuri kulingana na ujuzi atakaotumia ambao nimefundishwa na walimu wangu.
Kwa mfano sasa umeingia kwenye chumba cha mtihani na umekutana na swali linasema neno Bluetooth kwa Kiswahili lina maana gani? Utalijibuje swali kama hilo ili hali umeshajiandaa?
Sasa hapo I say oh, kaka.
Naitwa Molin David, niko Sociology 3.
Tumesikia tarehe 22 mnaanza mitihani, umejipangaje juu hilo?
Ni kweli tunaanza tarehe 22 na kwa sehemu nimejiandaa vizuri, japo kuna changamoto kidogo kwa sababu hatupati muda wa kujiandaa zaidi kwa sababu bado masomo yanaendelea mpaka sasa.
Okay, tumesikia tukiwa maeneo ya chuo hapa kuna baadhi ya vitu tunavitumia sana lakini vingi hatuvijui maana yake. Mfano neno wifi, wewe kwa wewe unalielewaje?
Why?
Wifi.
Kiukweli kaka hapana.
Wi-Fi. Hapana, hata mimi sijui.
Mimi mwenyewe yani watu yani mimi mwenyewe nafahamu hivyo wifi, ile kirefu chake sifahamu. Najua tu wifi ni miongoni mwa mitandao, lakini sijui sasa wifi ina maana gani.
Okay, so unatumia lakini group za WhatsApp nini?
Yes.
Neno admin kirefu chake nini?
Admin.
Sasa hapo I say
Kwa kirefu sijui.
Badilisha maneno yafuatayo yaende kwenye Kiingereza. Neno kisamfu kwenye Kiingereza linaitwaje?
Kisamvu.
Kisamvu kinabaki kuwa kisamvu, japokuwa hata lugha zingine tunatumia kisamvu, lakini kisamvu kinabaki kuwa kisamvu hata kwa Kiswahili hivyo hivyo.
Kiukweli kama tunavyoelewa kabisa, lugha kama lugha haijitoshezi kimsamiati. Mara nyingi kuna baadhi ya maneno yanakosa visawe kwenye lugha husika. Lakini kwa neno kisamvu, mimi nimetokea katika maeneo ambayo bibi anapika sana vitu kama hivyo. Lakini katika pita pita zangu, yani from form 1, form 4, yani mpaka leo nipo chuo, hilo neno sijakutana nalo bro kwa Kiingereza.
Kwa kisamfu halina Kiingereza chake.
Yani kwa kisawe cha Kiingereza neno kisamvu nitakuwa nadanganya.
Tuseme mtihani umekuja leo tarehe 22 pap, umepewa swali la Kiswahili upeleke kwenye Kiingereza. Mfano neno piga ngumi kwa Kiingereza unaandikaje?
Piga ngumi, teke nako.
Oh, kaka.
Tunajua kwenye maisha kuna baadhi ya vitu vinakuwepo vinafanana hata na majina yake nini. Neno kisembuzi ushawahi kusikia?
Nini?
Kisembuzi.
Kisembuzi ndo nini?
Kingamuzi.
Kingamuzi sasa namna gani yale nasikia wanaweka ma TV. Naweka kingamuzi, si ndio hivyo ndani wanaangalia TV.
Kwa hiyo kingamuzi kwa Kiingereza kinaitwaje?
Kingamuzi kwa Kiingereza? Sijui.